Na nyinyi wamiliki na walezi, sio tutazama watoto tu, mjitathmini, mko vizuri mentally, psychologically? Kama ulivurugwa huko kwenye malezi yako, ulitelekezwa, mambo ya changamoto mbalimbali, usitegemee eti na wewe utakuwa na impact kwa watoto. Kwa hiyo na wewe jitathmini historia yako, ikiwezekana okay, mimi nakaa na watoto lakini mbona jiona mkali, basi nawe kapate counseling ili watoto wetu walae vizuri. Kanuni zetu zinatuambia tuwe na timu ya wataalamu kama mnaowaona hao, ambao hao watakuwa wanahusika na masuala mazima ya kuvifanyia inspection, uchunguzi vituo vyetu hivi. Wako wataalamu wa majengo. Je, jengo hili ni salama kwa watoto? Wako watu wa afya, wako watu wa lishe, wako maafisa ustawi wa jamii na watu wengine. Lengo letu sio kukomoana. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha watoto wetu wanalindwa vizuri na wanapata matunzo na malezi mazuri kwa mustakabali wao wa sasa na wa baadaye. Pamoja na mazuri mengi tunayoyagundua katika vituo vyenu na uzalendo wenu na huruma zenu za kusaidia watoto hawa yatima, lakini bado vituo vyetu vimekuwa vina changamoto nyingi, na changamoto hizo wala msimkafikiria wakati mwingine ni vituo vyenu tu. Maanake wakati mwingine unaweza ukanyosha kidole hivi, lakini na chengine ujue kinakutizama wewe. Nasi serikali tuna vituo vyetu. Miongoni mwa changamoto ambazo vinakabili hivyo vituo vyetu, ndugu zanguni, moja, maslahi binafsi kutanguliza mbele. Kwa nia njema tunaanzisha vituo vile kuwasaidia yatima, lakini yatima wale inakuwa kama ni mwamvuli wa watu kupata misaada, kiasi ambacho wakati mwingine kuna wazee wanaenda kudai watoto wao, basi sasa hivi mambo mazuri, nitamlea mtoto wangu. Watu wanapambana, wanapigana, wanasema hapana, tutaenda mpaka sema na rais, mtoto huyu hatumtoi, tutamlea huko, atalelewa vipi? Haka maslahi mengine binafsi, kuwatumia watoto. Wakati mwingine wakija wageni wanavishwa vizuri, wakiondoka wanavaa kama kawa. Hilo tatizo hilo tunalo katika vituo vyetu. Hayo nayo ni maslahi binafsi, kuwatumia watoto, kuwapa barua na kuwarandisha sehemu mbalimbali kwenda kuomba pesa, hiyo nayo ni sehemu. Kanuni zetu, unapoanzisha makao uwe na uhakika. Staili nyingi mbovu za malezi zinakuwepo. Moja, authoritarian ya utawala. Nye, kalaleni kama nini? Ubabe kweli kweli, yelling, ukali, abusive language, lugha za matusi, bullying, dhihaka, wakati mwingine na vipigo pia. Msilee watoto hivyo, leeni watoto vizuri. Wengine katika malezi tunafika tunasikia taarifa watoto wanadhalilishana wenyewe kwa wenyewe ndani ya vituo. Wewe unategemea nini kung'ang'ania mtoto abaki miaka 20, miaka 19 na mna watoto wadogo? Atabaka tu watoto wenziwe. Watoto wakisema ukweli kwa mameneja wakati mwingine au madirekta wanapigwa. Ustawi wa watoto. Na hapa kumbukeni elimu, afya na ukuaji wao. Hilo ni jambo muhimu sana. Bado watoto wanatoka pale wakiwa na hali mbaya. Niwaulize swali, je, do you have professional counselor and psychologist wanawasaidia watoto wale? Mnao wataalamu wa saikolojia? Mnao wataalamu wa counselor professional? Je, iko siku ambayo bure bure mtu akamwita afisa ustawi wa jamii, wakihojiwa watoto wana madudu tele, na wewe ukiwauliza kwa nini mlikuwa mseme vile? Sasa hilo nalo ni shida, matatizo, ustawi wa wengi wenu, leseni zinakwisha, hampiti, kukaguliwa hampendi. Ukienda unakuta watoto watupu, wakati mwingine watoto hawana hata fursa ya kucheza. Wazee wao wakija kuwatembelea, kutaka kuwachukua, mnagoma baadhi yenu. Na nyinyi wamiliki na walezi, sio tutazama watoto tu, mjitathmini, mko vizuri mentally, psychologically? Kama ulivurugwa huko kwenye malezi yako, ulitelekezwa, mambo ya changamoto mbalimbali, usitegemee eti na wewe utakuwa na impact kwa watoto. Kwa hiyo na wewe Jitathmini historia yako, ikiwezekana mimi nakaa na watoto lakini mbona jiona mkali? Basi nawe kapate counseling ili watoto wetu walae vizuri. Na wapenda sana kwa kujitolea, na nitamka rasmi kikao hiki tumekifungua, na wapenda nyote, asanteni sana.
Natokea taasisi ya PDS, pia ni msimamizi wa kituo cha kulelea watoto mayatima ama nyumba ya kulelea watoto mayatima ambayo inaitwa PDS Child Home. Wajibu wetu ni kufuata miongozo na taratibu tulizopatiwa kwenye mafunzo kwa ajili ya kuendeleza vituo vyetu ili viende kwa mustakabali mzuri kwa ajili ya watoto wetu. Changamoto zipo katika vituo vyetu, lakini tunajitahidi kuzifanya changamoto ziwe fursa ili tuweze kuendeleza vituo vyetu. Kikubwa naambia jamii pamoja na wasimamizi wengine wa vituo, tujitahidi kuwa na mashirikiano na ofisi ya ustawi kwa ajili ya kuimarisha vituo vyetu, lakini pia kufuata kanuni na taratibu zilizowekwa kwa ajili ya kuendeleza jamii yetu kiujumla na kusaidia serikali yetu.
Ni mkurugenzi kutoka kituo cha Montessori Orphans Bububu. Kikao cha leo kilikuwa kizuri sana, kimetukumbusha majukumu yetu, nini tufanye kwa upande wa malezi ya watoto ili watoto wawe watu bora baada ya kutoka kwenye vituo. Na vile vile imetukumbusha kwamba watoto wanapokuwa kwenye kituo waishi kama watoto ambao wako nyumbani, wasiwe wanyonge, wasiwe na hali zile ambazo zinawakwaza. Hivyo tuwe na upendo, tushirikiane nao, wajisikie kama vile si watoto ambao labda wamepungukiwa kitu fulani, wajione wako sawa, ili baadaye wawe raia bora katika nchi yetu, wapate kuwa vile vile viongozi bora. Hivyo tunatakiwa sisi ambao tuna vituo tuwafanyie watoto wetu ili wajiamini, kwa sababu wale ni moja katika jamii.
Mwitikio wa wadau hao ulikuwa ni mkubwa sana, na niwashukuru sana kwa hilo na kuona kwamba umuhimu wa swala zima la ulinzi wa mtoto wameitika kwa kiasi kikubwa sana. Wito kwa wamiliki wa haya makazi kwamba miongozo ipo, sheria zipo, tufate ule mwongozo, nini unatutaka tufanye juu ya kuwalea hawa.